Tumesaliwa ima 11, si ndio? Ndio zilizosalia au 10. Tunashukuru leo tena tukutane, tumekutana tuzungumze. Kama tulivyosema, darasa yetu ya mwaka huu imejikita kwenye historia. Tuko katika utawala wa Sayyidina Umar, si ndio? Tuko katika utawala wa Sayyidina Umar, ndio tunaokwenda nao Sayyidina Umar. Baada ya kuwa Sayyidina Abu Bakar khalifa wa kwanza ameondoka duniani, nafasi ilishikwa na Sayyidina Umar. Na leo ama wiki ya jana tulisoma kufunguliwa kwa mji wa Baitul Maqdis kule Palestini. Palestina ilifunguliwa, ambao alikuwa anaongoza jeshi hilo ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida ambaye aliteuliwa na Umar baada ya Khalid ibn al-Walid, ambaye Khalid aliteuliwa na Sayyidina Abu Bakar. Imeeleweka uzuri? Lazima tuwe na historia hiyo ili tuende sawa. Leo uongozi bado unaongozwa na jemedari wa jeshi ni Abu Ubaida. Tunasoma eneo linaitwa Fathu Misra wal Iskandariya was-Suhara, kuifungua Misri au kufunguliwa Misri na Iskandaria, mji mkuu wa Misri wa zamani, Alex wenyewe wanaita Alex, mji mkuu wa zamani wa Misri, Iskandaria wa Suhara, na sehemu ya majangwani kule ilikwenda ikafunguliwa rasmi, ukaingia katika mji wa Kiislamu. Lamma kana Umaru, zama alipokuwa Sayyidina Umar Bisham, alipokuwa kule Sham akikagua na kusimika uongozi ili uweze kwenda kwenye sheria kama tulivyozungumza siku ile. Anatuma majemedari wanaenda kufungua ile miji, kisha yeye anakuja nyuma, anaweka ile mipango mizuri ya maisha, anaweka mipango mizuri ya amani, anaweka mipango mizuri namna gani Uislamu utakuwa unaendeshwa. Lakini kuna watu kwanza wanaenda wanafungua, wao kazi yao kufungua, wanaendelea kutafuta miji mingine. Yeye kazi yake ni kuja kutengeneza utawala pale, akiwa kiongozi wa juu Umar bin al-Khattab. Umeelewa uzuri hapo? Ndio taratibu ilikuwa ikitumika. Akishauchukua mji wa Dar es Salaam, sawa, wale wanasonga kuelekea Mkuranga, yeye anakuja hapa anatengeneza mipango vizuri, nani atakuwa kiongozi, nani atakuwa anaendesha hichi, nani atakuwa anaswalisha watu, nani atakuwa anasomesha. Umeelewa uzuri hapo? Akimaliza hilo anakwenda mji uliofunguliwa wa pili. Ndio taratibu zilivyokuwa. Huyu Umar wakati huu akiwa Sham, istaadhanahu Amr ibn al-As, akamuidhinisha Amr ibn al-As fi fathi Misra, aende akafungua miji ya Misri huko. Yeye yuko Sham, anatuma ujumbe, nenda, mjumbe amekuja kwa Amr ibn al-As, nenda Misri ukafungue. Faadhina lahu, basi akaidhinishwa. Wa arsala mahu jaishan, akapeleka pamoja na aliokuwa nao jeshi kubwa. Yablughu adaduhu 12,000, idadi ya jeshi hili la Amr bin al-As wakifikia 12,000, idadi ya watu 12,000 wanaelekea Misri. Imeeleka uzuri hapo. Falamma wasala, Basi zama alipofika Amr bin al-As huyu ila Misra, alipofika Misri, daa ahlaha ila alislam, alifika pale akaanza kuwalingania watu wa pale Misri kuja kwenye Uislamu. Daa ahlaha bil islam, ila alislam, kuwalingania waje kwenye Uislamu. Tunaye mtume sasa hivi, tunaye khalifa, tunaye Qur'ani. Akawa anawalingania wale waweze kusilimu waingie kwenye Uislamu. Imeeleka uzuri. Ama lugha ni mbili tu zilikuwa, kuwalingania waje kwenye Uislamu awil jizya, au watoe kodi. Yani hapo kabla ya mapigano hapo watu wanakwenda kwa njia ambayo ni ya kisiasa kwanza, sio wanatumia njia ya siasa. Bwana, sisi tumekuja na lugha nzuri, tumekuja na tunayo Qur'ani, tunaye Mtume Muhammadi, tunaye Khalifa Saidina Umar sasa hivi, umeelewa? Akizungumza wakimalizana, hakuna kupigana, na kwa chini yao wanasimika uongozi wao, wao wanaendelea sehemu nyingine. Lakini mkileta ubishi mnatembezewa kichapo. Kichapo muhimu, mkikataa kichapo. Kichapo muhimu, umeelewa? Utoe kodi ama usilimu, huwezi kichapo. Ndio maana unakumbuka kule nyuma anasema nakuijia na watu yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya, na kuijia na watu wanaopenda kufa kama vile mnavyopenda nyinyi kuishi. Yani mimi nakuja na watu ambao wanapenda kufa wenyewe, wakifa janna. Utaki, umeelewa? Wewe ni kichapo tu. Saidina Umar huyu alipomteua huyu Amr bin al-As, akawalingania watu wa Misri, dawa kubwa anafanya. Famtanau, wakakataa, wakajizuia, wakasema si hatukubali bwana. Fahasarahum Saidina Umar akisimamia majambo yake na Amr ibn al-As. Amr ibn al-As akakaa pale, akawazunguka pale Misri muda mwingi kabisa na jeshi lake la watu 10 na ngapi? 12,000. Hata talabu sulha, mpaka walipoomba mwisho wakaomba sulhu, bwana yaishe bwana, hatutoki tena kwenda dukani, hatuendi kuchota maji, hali ya ukame hapa ni nzito, muona hiyo, hatuendi kuangalia mapiramidi huko tena, muona hiyo, hatuendi kule Ataba, ndio soko la Misri hilo Ataba, kama vile Kariakoo. Hatuendi tena kule Ataba, ambayo sehemu hii Ataba ndio ndipo alipompiga Musa alayhi salatu wasalam, yule rafiki yake wakati anagombana na mwenzake, ni eneo hili la Ataba, kamtandika kibao kafa. Musa siku ya pili akakimbia. Imeeleka uzuri hapa, sehemu inaitwa Ataba. Ukienda Misri utapaona. Amr bin al-As akawazunguka, mwisho wa siku ikabidi waombe sulhu na wadafa aljizya. Ukiomba sulhu maana yake mnatoa kodi tu, mnatoa kodi kwa sababu muweze kuishi, muendelee na majambo yenu. Mtaabudia mizimu, mtaabudia makanisa yenu, mtajua mtakachofanya nyinyi, lakini nyinyi mko chini ya bendera yetu, mtafata taratibu zetu. Imeeleka uzuri. Faqabila minhum sulha, basi wakakubali miongoni mwao kwamba tupate sulhu. Wa abaqa al-Muqawqis, na akabaki huyu Muqawqis, ndo alikuwa kiongozi huyu wa Misri miaka hiyo, anaitwa Muqawqis, malika Misra, akabaki kuwa ndio mfalme wa Misri, raisan alaihim, ndio rais wao wakati huo. Anaitwa nani? Muqawqis. Karne ya saba hiyo, tunasoma karne ya saba, hatuizungumzi sasa hivi, tunazungumza karne ya saba. Aliyekuwa kipindi hicho ni Muqawqis, Ndio kiongozi wa Misri. Kaja kuletewa neno la dini, kaletewa na Amr bin al-Asi kwa amri ya kiongozi ambaye ni Omar, akamlingania, lakini mwisho wa siku akasema sisi hatutaki bwana. Akasema asubirini basi, tutakaa hapa hatutoki zaidi ya mwezi miezi miwili. Mwisho wa siku akaomba nini? Wakaomba sulhu na jambo pale likawa limekusha. Thumma sara ila al-Iskandaria. Amr bin al-As alipomaliza pale Misri ya vizuri, akaelekea mji mkuu ule wa zamani Alex au Iskandaria. Fadaa ahalaha, kama kawaida, akaenda akawalingania watu wa kule Iskandaria. Iskandaria kutoka pale hapa Cairo, kutoka Cairo kwenda Iskandaria kuna urefu kidogo, kama hivi na Arusha hivi, kutoka hapa yani kama hivi na Arusha au Moshi, kwa sababu kwa usafiri wa treni ni masaa haya, ile treni za umeme masaa 2.5, mbali kidogo, mbali. Unaondoka huku mapema kabisa. Lakini kuna vijana wanasoma, wanatoka Iskandaria wanakuja kusoma Cairo, kwa sababu treni ipo, hamna shida, masaa 2 tu na nusu yuko chuo, akimaliza jioni treni ya mwisho anarudi nayo nyumbani. Umeelewa uzuri hapo? Wenzetu kule wameshaendelea. Wameendelea siku nyingi, wanatumia umeme huo, treni inakimbia kama vile. Alhamdulillah, mimi nilikwenda kumzuru aliandika kitabu cha Burda. Aliandika Burda hii, amezikwa Iskandaria. Tulikwenda kumzuru pale, lakini wengine waliozikwa pale yuko katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako kama wanne watatu pale wamezikwa, wajukuu vingine vitukuu wamezikwa pale Iskandaria, ni mbali kidogo. Kwa hiyo akaelekeza jeshi kule Iskandaria waweze wakaenda kafanye ufunguzi na kuwalingania watu kwenye dini. Na Iskandaria ndio baharini, bahari ya Baharul Ahmar au Baharu Red Sea, iko kule Iskandaria, na ndipo alikuwavuka Musa na watu wake kwenda kule, akitaka kwenda huko Israeli. Wakati Musa anavuka na Firauni anamfukuza, ni maeneo ya Iskandaria kule. Umeelewa uzuri hapo? Historia hizo lazima tuwe nazo mashekhe, kwa sababu ndio Uislamu wetu. Kama hatujui historia ya Uislamu wetu tutakuja kupotezwa kama tulivyopotezwa Dar es Salaam. Dar es Salaam imepotezwa huo asili ya ule historia ya umu ishapotezwa, si ndio? Tuulizane mimi na nyinyi, hii nchi kipindi inaanza ni kule Ikulukulu kule, sio Kariakoo? Kabla haijaanza watu walikuwa ni wavuvi pale, sio? Si ndio walivyokuwa wavuvi? Na wavuvi wengi ni Wakristo, Waislamu. Wale wavuvi walikuwa na swali wapi? Uone kama historia ilikuja ikapotezwa. Wala wavuvi kule walikuwa na swali wapi? Majazini? Kulikuwa na misikiti kule. Upo hapa hata mmoja ambao unaonekana? Imeelewa uzuri hapo? Ukitafuta kile kitabu cha Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hapa Azam Marini hapa kuna kanisa liko pale. Asili, ukisoma asili ya lile kanisa ni msikiti. Nenda kasome ile kitabu cha Jimbo Kuu, kimeandika kabisa asili ya pale ni msikiti uliondolewa ukajenga kanisa, Uislamu ukafa pale. Imeeleweka uzuri hapo? Lazima turudi historia tuisome. Kuna wakati Sheikh Zubeiri wa Mtoro bin Yahya alitoa historia kwamba asili ya ile ikulu ilikuwa ni nini? Ni ya Mjerumani, ni ya nani? Nani aliojenga? Hatuambiwi, tunaambiwa tu Mjerumani, si ndio? Nani mnaambiwa? Imeeleweka uzuri hapo? Kwa nini majengo ya ikulu yafanana na Ocean Road? Maana yanafanana kwenye shakli yake.
Mbona inafanana na wapi pale kwenye mikutano tunakwenda kufanya Karimjee? Ile Karimjee, si unaona majengo yake yanafanana na Ikulu, hayafanani? Siri ni nini bwana, watuambii? Aya, katafuteni kwenye vitabu, sio kazi yangu mimi kuambia. Katafuteni kwenye vitabu. Historia ya Kiislamu tusisahau, tusome, tuelewe. Si unaona kama hapa tunasoma Alex miaka karne ya saba. Karne ya saba. Tunasema karne ya saba hapa kwa sababu gani? Uongozi ndio amechukua Umar. Mtume alikuwa ni karne ya saba. Abubakari amechukua, ametawala miaka mingapi? Si miwili. Afu ameingia Umar. Umar bado ni maana bado karne ya saba haijaisha. Haujafika miaka 50, si ndio, ya utawala wote. Makhalifa wote wameishia miaka 30 tu. Katika utawala wao umetumika miaka 30. Tutaona huku mbele. Imeeleweka uzuri hapo. Alipofika kule Iskandaria kama kawaida, fadaa ahalaha, akawalingania watu wa kule, jamani, kalima ya tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wanasoma Qur'ani, wanawapa kalima nzuri, wakiweza wanasilimu, hawawezi wakikataa basi wana taratibu za kisheria zinafuata, taratibu zilizokuwa zakifuata. Famtanau, wakajizuia kwamba hawakukubali, wakakataa. Faqatalahum, wakapigwa na wakapondwa. Faqatalahum, wakapigwa, hata fatahaha qahara, mpaka ule mji wa Iskandaria ukalazimishwa, ukafunguliwa kwa lazima. Qaharan, kwa nguvu. Nyinyi hamtaki, tuna jeshi la 12,000, weka kichapo kidogo tuonjane kwanza. Wakaonjana vizuri, Mwenyezi Mungu akajalia ukafunguliwa ule mji wa Iskandaria. Leo kuna historia kubwa kule Iskandaria. Thumma taqaddama bijaishihi ila Sahara, alivyomaliza pale Iskandaria, kwa sababu ndio kwenye mji, akaelekea majangwani huko kuwafata watu wanaoishi majangwani. Hata wasala Barqa, mpaka alipofika eneo linaitwa Barqa. Fafatahaha, akaenda eneo lile akalifungua. Waftataha Tarbusa algharbi, na akaenda akafungua katika kijiji hichi cha Tarbusa algharbi upande wa magharibi huko. Waazama ala tawajjuhi ila Tunis, na akaazimia Umar bin al-Asi sasa aligeuze jeshi kuelekea Tunisia, Ifrikia. Sasa anakuja kwetu, si ndio? Amemaliza Ifrikia na Masri ni Ifrikia, lakini alipotoka pale akasema sasa ngoja niende Tunisia, nikaweka kambi Tunisia, pengine nitaipata Dar es Salaam, pengine nitaipata wapi na wapi, watakuwa wanaingia. Waljazaira linashri lislam, na miji mingine ya Kiarabu kwa ajili ya kueneza Uislamu. Akaazimia kwenda sehemu hizo mbili, aende Tunisia na aende katika visiwa hivi Jazair, yani miji ile ya Kiarabu, aweze akaeneze Uislamu huko. Fi Ifriqiya, katika miji ambayo iliyoko katika Afrika yetu hii, kuliha yote. Fanahahu Umaru radhiallahu anhu, Umari aliposikia kwamba jemedari wake wa jeshi Amr bin al-As sasa anaelekea Tunisia na Jazairi al-Arabi al-Islamia, akamwambia hapana, huko usiende, huko Amr bin al-As usiende, baki hapo hapo. Sawa. Anasema wa amarahu bil uqufi inda haddihi, baki hapo hapo kwenye hiyo mipaka ya huko Barka na Iskandaria huko majangwani, baki huko huko, wala usiende Tunisia tena na sehemu nyingine. Akabaki pale kwa ajili ya kueneza dini, na kwa sababu amri inatoka kwa kiongozi, mara nyingi watu wanabidi watulie ili kumsikiliza kiongozi. Wallahu aalam. Hii ndio historia fupi ya kufunguliwa mji wa Misri pamoja na Iskandaria na pembezoni mwake, baada ya kuwa tayari nuru imeanza kuenea katika dunia.
Tutasimama hapo inshallah kama kawaida yetu. Tunasoma kipande hichi, ni vipande vipande hivi, sio virefu, na inafupishwa kwa sababu ni urefu sana. Sasa hivi imefupishwa fupishwa ili sisi tuweze kuhifadhi, lisiwe kubwa alafu nashindwa kukamata sehemu. Imeeleka uzuri hapo. Kwa mukhtasar, Amr bin al-Asi alipelekwa, alikwenda maeneo ya nini? Ameanzia Misri. Ameanzia Misri kwenda kuifungua miji ya Misri hii, umeona, na akafungua akawalingania watu wake, lakini yeye akiwa na jeshi la watu 12,000. Akiwalingania, wakikubali sawa, wakikataa kichapo, na wakikubali nyinyi mtakaa hapa kwa amani, hawana bugdha. Ndio Uislamu ulivyokuwa unapanga. Uislamu ukishanyanyua mikono basi hawakupigi tena, wanakuacha, kwa sababu wakikupiga sasa imani hiyo ya kuja ya kupata Waislamu wengine watapatikana wapi?
Kuna mtu kaacha saa yake kule kwenye kutia udhu.
Haya, kuna mtu aliacha saa eneo la kutilia udhu huko, kama yumo ndani atakuja kuchukua. Imeeleka uzuri hapo. Tunaenda kwenye upande wa pili wa darasa yetu kama tulivyosema. Kama kuna maswali hapa turuhusu swali, kama hamna tuende maswali yetu yale ya upande wa pili ambayo tumesema maswali ya Ramadhani, ya nini ya nini. Mungu akituwezesha tutajibu inshallah. Naam. Mzee Majani, leta habari. Haya. Alhamdulillah. Sheweji, una leta swali. Meshawashinda. Ndio. Waalaikum salam.
Swali langu nilikuwa ninauliza nini hukumu ya wale watu ambao wanakata shingo za watu kwenye ibada?
Sheikh anauliza nini hukumu ya watu wanaokata shingo za watu kwenye ibada? Kukata shingo maana yake ni mtu anaswali wewe unakatisha mbele. Maana yake ndio maana yake, ndio wanaita kukata shingo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema law ya'lamu an-nasu ma baina al-musalli, lau watu wangejua kilichomo kati ya hapa huyo anaposwalia, umeelewa, wasingekata pale. Lau wangejua. Ukikatisha eneo lilo chini yake unakanyaga makaa ya moto, japo wewe unaona unakanyaga busati, japo wewe unaona unakanyagia busati, lakini pale ni sawasawa adhabu yake hiyo itakuwa kuja mbele, utaenda kukanyaga katika makaa ya moto huko motoni, adhabu yake. Ndio maana utakuta mtu mwingine anaweka mkono kukuzuia usipite. Imeeleka uzuri hapo. Yani sio kwamba ni vizuri au sio ni vibaya, ni vibaya kweli kweli, kwa sababu huyu unapoondoka hapa, unapopita hivi, kiakili atakuwa kwenye swala huyu, unamtoa wewe unamhamisha, anaanza kukufikiria wewe, kwa nini unakatisha? Na kumhamisha mtu ambaye tayari amemwelekea Mungu live hivi, wewe unaenda kukatisha katikati, wewe ni kama ni makosa zaidi. Jalia tu labda mtu ambaye unamheshimu sana, wako wawili hapa wanaongea, wako wawili wana, alafu wewe uende ukakatishe, ukatishe tu, usizungumze chochote. Wamesimama hivi, wewe ukatisha hapa katikati, unaweza? Mtu ambaye unamheshimu sana ukatishe pale, unaweza? Uwezi. Sasa kwenye swala ni zaidi, sababu pale tunamheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, sio uko chini ya mamlaka ya Mungu pale. Isitokee mtu anakatisha, sawa, Si vizuri mashekhe, sio vizuri hata kidogo, labda kwa dharura, labda kwa dharura. Inda dharurati tubahu almadhura, sheria inasema ikitokea dharura ule ugumu wa jambo hilo unaondoka. Mfano hapa mistari yote imeshajaa mpaka kule, wewe umetokewa na pancha. Ukisema pancha tunaelewana. Huko kwenye swala umepatwa na pancha, unatokaje? Namna ya kutoka watu wengi hawajui, hawajui watu wengi namna ya kutoka. Watu wengi hawajui namna ya kutoka. Akiharibikiwa ndani ya swala anatoka tokaje? Mwingine anaunga tu bora amalizie na swala yenyewe, kumbe swala, kwa hiyo swala pale haramu kwako kuswali. Ukishakuwa na udhu hauna swala kwako ni haramu pale pale, imeshageuka. Namna ya kutoka, ziko namna nyingi za kutoka, lakini kwa umma tuliokuwa nao huu sasa hivi, ukifanya hivyo mtu anaweza asiendelee na swala akawa anacheka. Umeelewa uzuri hapo? Sababu watu hawamo. Kanuni ya kwanza ya kisheria, ukitokwa na udhu, kwanza geuka, rudi eneo lako la nyuma. Tizama mazingira uliokuwa, kama uko katikati, kama uko mwanzo, uko wapi, unatakiwa uelekee wapi. Usianze kwenda afu juu unaenda wapi, mara unaenda unarudi. Ukiamua kutoka utoke moja kwa moja. Sawa jamani? Sheria inaruhusu, inasema kushika pua wakati unatoka. Huku yule wakiona huyu kashika pua, maana yake wana ishara kwamba mimi sina udhu tena, wacheni nitoke. Mtu atakupisha utoke. Lakini kuna mwingine mkaidi, hataki kukupisha. Yaani yeye hajui kinachotokea, hajui afanye nini. Yeye akiona akifanya hivi kwamba yeye swala yake inaharibika, kwa hiyo naye anagangana pale pale. Wewe shika hivi, pasua mstari ule, toka mpaka mwisho. Ama umeona upande huu wa mashariki au magharibi kuna nafasi kwenye hii swafa hii kukatisha ile. Mfano kama sisi tunaswalia hapo, toka njoo mbele, toka na mlango. Yaani hapo ulipo tembea mbele. Sawa. Sasa wa nyuma sasa ndio shida, ndio maana sheria ikaruhusu wewe ugeuke. Wa huku mbele huku akitoka huku sawa, lakini walioko nyuma huko akigeuka kwenda kule kwake ndio vizuri zaidi. Wa huku wa nyuma huku ukitoka ukija mbele, maana yake huyu ukimgusa mabega anakuwa hajui unafanya nini, anaweza karusha ngumi mkataka kupigana. Umeelewa vizuri hapo? Kuna mtu mwingine ukimgusa balaa, kwanza anaweza kageuka. Eh bwana, vipi bwana? Mbona tena tunashikana shikana mabega? Umeelewa uzuri hapo? Kwa hiyo uzuri ni huku ukigeuka nyuma yako, yule aliyoko kule atapata tafsiri kwamba huyu mtu ameshaharibikiwa, wacha tumpishe. Imeeleweka uzuri hapo? Na mfano watu wazima. Watu wazima bwana, kukaa katikati huku ni shida. Ni shida. Bora ukae pembeni pembeni, hata likiharibika anaweza akatoka na kule. Sisi tunaelewana? Uislamu umeweka vitu safi kabisa. Ukiona afya yangu hapa inaweza, kaa. Ukiona afya yangu hapa mimi haiwezi, tafuta eneo la kwenda kujificha. Sawa? Kwa hiyo nimekuongezea na nyama kwamba hali iko hivyo. Naam.
Ile hapo ya kukata sala, ile swala ya hija vipi kule Maka wanaswali?
Ile swala ya hija kule vipi bwana, watu wanakatisha swala pale? Pana madhehebu ya Imam Malik ndio wanayoyafuata. Madhehebu ya Imam Malik kwa pale Maka inaruhusu swala hilo. Kwa sababu gani? Pale ni utitiri wa watu, umeelewa? Hata hiyo kutoka kwako hiyo mpaka ukafika huko unakotaka kwenda, inaweza ukajikuta mikojo yote ukaimalizia msikitini, kama una hali sio nzuri ya kiafya kwenye masuala ya mikojo. Umeelewa uzuri hapo?
Ukianza ile ile kuzunguka ile, utazunguka mpaka mwisho unakwenda kumaliza, watu washamaliza swala, hujafika unakokwenda. Na wengine sio kwamba wamekatikiwa na udhu, wale wanaozunguka asilimia kubwa wanatafuta eneo la kuswalia, walijichanganya mapema. Ukijichanganya huku eti kabla ya swala, we bado unatafuta sehemu ya kuswali na swala ishaanza kuswaliwa. Swala ikianza kuswaliwa, we hapa hapa ulipofika, kama unaweza kulazimisha mwenzio huyu aliyoko pembeni hapo, usimame hapo hapo. Ukianza kutafuta upate eneo tena, kwa sababu ni watu ni wengi. Pale Imam Malik kwa madhehebu yake kule ameruhusu kwamba unaweza hata kichwani ukumvuka mtu ukaenda mbele, ili mradi upate eneo la kusimama. Ni ngumu bali ni ngumu kweli kweli. Mimi mwenyewe nimejionea ngumu kweli kweli. Kuna siku nilikuwa na mwenzangu, tulikuwa watatu, saa 4 tushaingia, tuko msikitini, tushaingia mapema sana kama saa 2 si ilikuwa Ijumaa. Imefika saa 4 yule bwana anasema, bwana mimi nataka kwenda haja. Nikamwambia wewe kesi ishakwisha, hiyo Ijumaa yenyewe hutoswali. Akaniambia wewe Ijumaa nisiswali kwa mimi niko msikitini hapa. Nikamwambia wewe Ijumaa hutoswali, mimi ndio nakuhakikishia. Akataka kuacha na viatu vyake, nikamwambia chukua viatu, hatutoonana tena, tutakwenda kuonana saa 2 usiku, eti saa 2, saa 3, saa 4 baada ya kuswalisha ndio tutaonana. Shekhe hataki, wabishi watu. Yule bwana kaniachia viatu, kaenda chooni. Hiyo foleni ya chooni, mstari ni hapa na Jangwani. Saa 4 hiyo unaitafuta adhuhuri, mstari hapa na Jangwani. Kaenda huko we, aliposwalia anajua mwenyewe. Wala nilimuuliza umeswali wapi, akawa mkali, akataka kupigana tena. Nikamwambia nilikwambia wewe, mimi umeniachia viatu, nimetembea na viatu mpaka unakuja kurudi usiku, namrudishia viatu vyake. Alibidi akanunue kanda mbili zingine wakati wa kurudi. Toka tumeachana saa ngapi? Saa 4 asubuhi, tunakuwa nakutana saa 3 usiku hotelini. Umeelewa hali hiyo ya watu wengi hivi. Fungua leo, ukitoka hapo weka fungue Saudia uone watu walivyo. Visa sasa hivi ishafungwa, haruhusiwi kwenda umra tena, zishafungwa. Lakini ni hivi hivi, yani walivyominyana hivi, hakuna nafasi. Sasa ndio udhu umekuharibikia. Kuna mwingine anaswali tu, baada ya kuona sasa hapa nafanyaje, anaamua kuswali hivyo hivyo. Sasa wewe udhu, kwenda kutafuta udhu masaa mawili. Ndio maana mtu anakaa muda mwingi yuko na udhu. Umeelewa? Yuko na udhu. Ukitaka useme mimi bwana ngoja nikatawadhe usikafanyaje? Ai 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 ai. Yaani hiyo ni shoti. Naam.
Niko hapo hapo kwenye swafa hiyo, kama mtu yuko mbele hapo, kama hiyo kishafungiwa, waliokuwa wengi hawajui sheria. Sasa je, unataka kuvuka hapo wake naenda hapo fika hapo mbele unakutana na kijingi kakuwekea hamna kupita, utafanyaje?
Wewe umetoka unataka kutoka nje, mtu anakuwekea kigingi usipite. Wewe pita tu, kwa sababu hata hawezi kukupiga. Utafanyaje?
Unaweza katafuta ubabe sasa, kama ni ubabe sasa.
Kama ukiona ni mkali, tafuta eneo lingine upite, kwa sababu huwezi kumlazimisha sasa mtu naye akashakuwekea ubabe, unafanyaje? Tafuta njia nyingine uweze kupita. Umeona? Na wewe kanuni nyingine zungumza. Wanasema anayeswali haruhusiwi kuzungumza, lakini anasikia. Anayeswali haruhusiwi kuzungumza, lakini anasikia. Mwambie bwana, mimi nimeharibikiwa, natoka. Si atakusikia? Ile yeye tu hawezi kuzungumza.
Shida sijui.
Ndio hivyo uzuri sasa ndio tunasema watu waulize, wasikilize. We kama hivyo ukikaa tu hivi hujui sheria yote ni shida shekhe. Ni shida. Kuna watu mimi najua tu, mimi najua. Alafu inatokea sasa la kutokea hapo ndo kwenye mtihani. Unajua ili uweze kuona tunajua ama hatujui ni pale panapoharibika lile jambo. Jambo likishaharibika ndio kila mtu anaanza kuona. Imeeleweka uzuri hapo. Mfano, ngoja niliseme hili. Mtu anakimbilia swala. Anakimbilia swala. Akifika usali fardhu haraka haraka ile Allahu Akbar. Allah, umeona hashiki hapa kwanza. Umeona? Yaani akifanya Allahu Akbar inakwenda moja kwa moja kwenye magoti. Kama imamu amemkuta kwenye magoti, yani imamu yuko kwenye rukuu, yeye anachofanya ni Allahu Akbar ya kwenda kwenye rukuu, hafanyi Allahu Akbar ya kufunga swala. Uongo kweli? Umenielewa? Yaani badala ya kusema Allahu Akbar kwanza ya kufunga swala, alafu kisha ya pili iende Allahu Akbar iende nini? Ya kwenye rukuu. Sasa nishaona hapa mara mbili mara tatu, mtu anakwenda Allahu Akbar, anakwenda moja kwa moja kwenye rukuu. Tumetoka wote kule, tumefatana, tunawahi imamu, lakini yeye hafanyi Allahu Akbar ya swala, ya kufunga swala, anafanya Allahu Akbar moja tu ambaye ni ya kwenda kwenye rukuu. Hii ya swala umefunga saa ngapi? Peleleza hicho kitu, utakuja kuniambia siku moja kwamba hilo jambo ni kweli. Na hasa ule muda watu wanakimbilia imamu huko, liko ovyo kweli kweli, watu wanafanya takbira moja tu, Allahu Akbar. Kwanza Allahu Akbar ya kufunga swala, kisha ije Allahu Akbar ya kumfuata nani? Imamu wako. Imeeleka uzuri hapo? Naam, ndio Sheikh. Wa salam.
Nilikuwa nataka niulize, nirudi kwenye sira hapo kwamba miji ya Misri, Iskandaria, hiyo Amr ibn As akaambiwa usiende huko Tunis pale Mali. Sasa nilikuwa nataka nijue miji ya Tunis, Libya, Algeria na Morocco nini zikae hivyo au ndio hivyo zikaenda mbele?
Iko
Nasema miji ya Tunis, Libya, Morocco pamoja na Algeria, au ndio maagizo labda Saidina Omar baadaye alituma watu kwenda kwenye hiyo miji.
Baadaye si kwamba ilisimama, alimstopisha kwa sababu huku alikofungua huku bosi wake hajaja bado. Bosi hajaja kuweka mambo sawa ili yeye sasa aruhusiwe kwenda miji mingine. Sasa akifungua akaenda huko huko, bosi kule ndo kule Shamu bado yuko Syria, amalize kuweka mipango kule aje huku, aje aweke mipango huku, yani ilikuwa ni hivyo, au atume mtu wa kwenda kuweka mipango kule sawa. Sasa yeye anaendelea kufungua tu, anafanikiwa, lakini akamwambia tutachanganya madawa sababu umeshafanya biashara huko imekubalika, huko imekubalika, unataka kwenda tena na sehemu nyingine. Kwanza hii iliyokubalika iweke sawa, alafu kisha ndio tuendelee. Yani alikuwa anaonyesha ile nidhamu kwamba nidhamu yetu ili uendelee kukaa sawa, basi wewe usiende mbele, kwanza tubaki hapa hapa. Tayib, inshallah baada ya kusema hayo kwa siku ya leo, Mungu ajalie kheri. Tumesoma kitabu chetu hiki na sira yetu hii na historia yetu hii. Narudia tena kusema, anasema mtu mmoja, mtu ambaye aliyesahau historia yake kalaqitin, ni kama chokoraa. Mtu anayosahau historia yake ni kama chokoraa. Chokoraa hana historia, ajui amezaliwa wapi, nani baba yake, nani mzazi wake, nani nani nani, nani, hajui hata mmoja. Sasa sisi tunasahau sana kusoma historia zetu, wengi hatujui, na hasa historia ya Uislamu. Historia ya Uislamu imevurugwa vurugwa, imepotezwa potezwa, basi ndo tunajaribu sasa hivi watu angalau waweze kuirudisha. Imeeleka uzuri hapo, historia irudi.
Ili watu wajue historia ya Kiislamu. Historia ya Kiislamu nchi hii imeingia toka mtume yuko hai. Toka mtume yuko hai. Sawa? Kule Kilwa wapo watu walitoka kule wanakwenda kumtembelea mtume, wakamuone mtume na majahazi. Wamefika Madina, wanaambiwa mtume amefariki miezi miwili iliyopita. Kwa muda waliotembea katika kutoka huku mpaka kufika Madina wanatumia jahazi, hazina nini ile mota ya kupeleka spidi, ni madude ya kufanya hivi mitumbwi ile. Sasa mpaka ukafika ni leo. Kwa hiyo wanafika wanaambia miezi miwili au mitatu, wanasema Muhammad mbona ashafariki. Lakini wamefika na wenyewe waliokwenda kufika ni wachache, wengine wote wamefia njiani. Lakini maana yake kuonyesha kwamba Uislamu ulishaingia huku kwetu, mtume yuko hai. Sasa kama umefika miezi miwili mtume ndo amekufa, maana yake huku Uislamu ulishaingia siku nyingi. Na Uislamu umeingia huku siku nyingi kwa sababu gani? Mtume yuko hai, amepeleka maswahaba kwenda Habasha, walikuja Ethiopia. Hapo Ethiopia walipokaa wakausimika Uislamu. Mwisho wa siku ile Najashi aliposilimu Uislamu uliendelea. Alipokufa swala ya jeneza inaswaliwa ya kwanza ala alghaibi, si swala ya nani? Ya Najashi wa Ethiopia. Kwa hiyo Uislamu umekuja huku siku nyingi. Sisi tu ndio tujue sasa uliingilia ingilia wapi mpaka ukafika hapo ulipofika. Inshallah Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu na atuingize katika janna kwa baraka yake na rehema yake. Muda wetu umeisha. Tumuombe Allah atuamshe tena inshallah kesho salama na amani. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqih ahlana wa karabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi la karama warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahadha bil khairi wa nukfa kulla shar rabbana aslih lana kulla shun wa akhirna birridha minka al-uyun wa qud anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar wa salatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabihi al-ghurar alima sirri wa aghfa mustajib dawati rabbi fahimna uluma birasulillahi wa halul anna al-mushkilati. Alhamdulillah rabbil alamin. Ahsantum.